Ah, bwana vipi?
Ah, Zungu vipi?
Kama kawa.
Sana Mnyamwezi.
Salamu alaikum.
Nakubali, alaikum salam bana. Safi.
Shehe, bora hata nimekuona ndugu yangu niungie hata nikapiga hata donee mwanangu.
Nini? Kila siku Zungu, basi fresh mwanangu.
Nimejitafuta sijaipata. Mwenyezi Mungu akujalie mwanangu.
Nakubali.
Poa, hip hop.
Mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia watu wengi wanakuwa wanakerwa na kuombwa fedha, hasa wenye fedha wenyewe, yani wale ambao wamefanikiwa. Ukiwaomba mtonyo, do, shilingi, huwa kidogo wana namna fulani ambayo wanakuwa kama wafurahishi, na wengine huwa wanaonesha wazi wazi. Nimejaribu kuangalia hadi mtandaoni nikagundua kumbe ziko sababu. Wao wanasema ya kwamba watu wengi hawapendi kuombwa pesa kwa sababu kadhaa, mara nyingi si kwa ubaya, bali kwa sababu ya hisia, matarajio na uzoefu wao binafsi. Wakanipa sababu nyingine mbalimbali. Kuombwa pesa kunaweza kumfanya mtu ajisikie analazimika kusaidia. Nyingine ikitajwa kwamba hofu ya kutumia vibaya uhusiano, ambapo inaelezwa watu wengine huhisi kwamba kuomba pesa kunaweza kuharibu uhusiano, iwe ni urafiki, familia au kazi. Ziko nyinginezo nyingi. Hizi zote zinafanya watu ambao wamekuwa wana fedha hawapendi kuomba pesa. Sasa pamoja na sababu hizo ambazo nimekupatia, hii imekuwa tofauti kwa msanii wa Singeli hapa nchini. Anaitwa Meja Kunta. Yeye kupitia chapisho ambalo ameliandika mtandaoni ametangaza kusaidia watu wenye matatizo kifedha. Kwenye chapisho hilo ambalo liko mtandaoni akaliambatanisha na caption ambayo ilisomeka, comment hapo kama umetuma ujumbe DM. Wangapi wamemfuata DM? Kwa nini ameandika hadharani ana uwezo wa kusaidia watu kifedha? Kwamba yeye anazo fedha nyingi. Kumbuka ana followers zaidi ya milioni 1. Je, watu wote wakienda DM kumwomba fedha itakuwaje? Na wale ambao wanaomba fedha na wakanyimwa nao vipi? Eti Meja Kunta.
Mimi na followers zaidi ya milioni. Followers wangu wote wakinitumia message nashindwa kuzisoma zote, nashindwa kufikia message zote. So sometimes unakuta kuna mtu hujamtumia hujajibu message yake, ume take time, anakasirika, anaweza kukutumia message kiasi kama unizingatii, kama yani anapush, anakupush ili umtumie hela umsupport. Sasa wengine wanakuja wananiambia kwamba kama hujisikii kutoa msaada, kwa nini sasa unaposti? Si guys, mimi nachokifanya si kwamba nafanya kwa kupata chochote au si kwamba nafanya kwa kuonyesha chochote au ni lazima nimsaidie mtu. Mimi sina kituo ambacho kinajitosheleza kusema naweza kumsaidia kila mmoja, bado sina hiyo nguvu, but sometimes naweza nikawa na riski alafu nikahisi moyo wangu unaniambia tu, ah, hiyo riski hauna cha kufanyia. Sometimes naweza nikawa na hela hata milioni 5, milioni 3, milioni 2, sina cha kukifanyia cha msingi, kwa sababu unakuta vitu vyangu vya msingi nimefanya. Kwa hiyo sometimes na wish tu hela bora niwape tu mashabiki zangu ambao wana biashara za laki tatu tatu, laki mbili, inakuwaga naigawagawa tu hivyo. Kwa hiyo inachukuaga nachukia mtu sometimes anapokuja kunitumia message mbaya au kunipush zaidi kwamba kama ufanyi hivi, kwa nini ulifanya hivi, kwa nini? Kwa hiyo ndo sometimes inakuwa hivyo. Sijawahi kumuonyesha mtu kwamba mimi nina hela. Kama umenichunguza, mimi sina hela hivyo, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia kupata riziki. Napata riziki, mambo yangu nafanya, sina stress tena. Vitu ambavyo nilikuwa na stress navyo nimevifanya vyote, nishafanya vitu vingi. Kwa vitu kwa sasa hivi sina stress ya chochote kile. Kwa watu wengi huwa wananiomba hela. Sijui kama wao wanaonaga mimi nina hela, sijui, lakini huwa naonaga tu normal na sijawahi kuichukulia tofauti. Naona tu kawaida kwa sababu najua ni mashabiki zangu na wanaombaga misaada ambayo ina mantiki, na hata mimi huwa nawasaidia watu ambao misaada yao ina mantiki. Unakuta mtu ana shida, amekwama, hana mtaji, mtaji wake ukiangalia 200,000. Sasa 200,000 sio kitu cha kusema kwamba eti akwame au nini, kwa unamsupport tu yeye normal, wala sio 200,000 sio ya kufanya eti mtu useme sijui nini nini, maneno mengi no. Sijawahi kupata watu wa kuniomba milioni 10 wala 5 wala misaada ya niko wapi, lakini napata wale watu wanaoniomba misaada kwamba niko huku kijijini namsimamia madrasa, labda nasimamia hiki, labda kitu ambacho mimi siwezi, kwa sababu kama kujenga madrasa na nini, mimi siwezi kujenga hivyo vitu, bado sina hiyo hela. Mashabiki tu sometimes, mashabiki obvious ni mashabiki, so sometimes mashabiki zangu tu mara nyingi. Wengine pia unaweza kukuta sio shabiki yangu, lakini akishaona umeposti anakuja anakuambia kwamba na shida hiki na hiki. Kwa hiyo naichukuliaga tu kama ni sehemu ya maisha yangu. Mimi sija kufanya hivyo ili mali hata Mungu mwenyewe sija kumshirikisha kwenye hilo kwamba Mungu Nafanya hivi ili unisaidie, hapana. Mi natoaga tu, yani vile tu roho yangu inapokuwa imenisukuma. Ndugu kukuomba hela nayo ni hata ndugu sio lazima kumsaidia ndugu yako, sio lazima kumsaidia cause na yeye anatakiwa apambane kwenye side yake ambayo anafanya biashara. But ndugu wanapokuomba hela kama unacho unawasaidia. Mimi ndugu zangu wengi kama ninacho nawasaidia. Hata ndugu zangu pia kama sina ambapo wanahitaji nawaambiaga tu kwamba sina. Sijawahi kufikiria kama kuna chukizo lolote hapo katikati kati ya kusaidia na kutokusaidia. Naonaga tu naoma kati ya ndugu na mtu wa kawaida, naichukuliaga tu iko same same, kwa sababu wote wanakuwa wana shida, ingawa ndugu inakuwa unamsikiliza zaidi, kwa sababu ndugu unajua hawaombi hela mara kwa mara. Kwa ukiona amekuomba hela labda ana kitu, ana shida, kwa ukimsikiliza kama unacho unamsaidia. Mi watu wangu wote ambao wananifuataga DM kuniambia wana shida na niwasaidie, waamini tu kwamba mimi bado sina uwezo wa kumsaidia kila mmoja. Alafu waamini kwamba wanaponitumia message kwamba kuna message nyingi natumiwa, kwa ikitokea kama nimeisoma message yako ina maana nimefungua na nimekuelewa na nimeona unachokitaka na nitakujibu. Kwa watu wengi wasikasirike au wasijisikie vibaya endapo mimi sijakusaidia kile ambacho unatamani. Maybe labda leo sijakusaidia, inawezekana kesho ukarudi nikakusaidia.